Mungu asante kwa umeniwezesha.
Kwa habari na matukio, like na kukomenti, usisahau kushare. Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.
Hiyo nikiona nitainunua hata kama.
Sema kuchini si ndo pale. Pazuri.
Tuendelee kwenda.
Huu ndio mlima Hanang na una historia yake, na Red Cross tumeamua sasa nasi tupande, ikiwa sasa ni kuelekea kilele cha wiki ya wanawake duniani. Na katika kilele hiki tumeona kwamba ni vyema tukaweka historia ya sisi kama Red Cross mkoa wa Manyara kwa siku hii, kwamba kilele hicho tulipita au tulipanda mlima huu wa Hanang. Lakini ikumbuke kwamba mlima Hanang uliweza kufanya ama kusababisha dunia kutikisika, kwamba tulisikia tope ama tulishuhudia tope likiwa limetoka hapa na kuvamia makazi ya watu. Na huko kama jinsi tulivyosikia ama tulivyoona na kusoma kwamba watu walipoteza maisha, na mpaka sasa hivi imekuwa ni historia ya mawe makubwa yametoka mlima Hanang na yameelekezwa sehemu ambayo hayakuwa sehemu yake. Lakini sasa imekuwa ni historia sasa. Watu wamepoteza maisha, wengine wamepoteza pesa, mali zao, nyumba zimedondoka. Na sasa Red Cross pamoja na mashirika mengine wanaendelea kuwasaidia hao watu ili waweze kurejea katika hali yao ya kawaida. Lakini sasa sisi kama Red Cross tumefika mahali tukasema, badala ya kuhadisiwa tupande huu mlima ili tuone huku juu pakoje. Na kama ni hilo tope ambalo tunaambiwa limetoka katika mlima huu Hanang, basi ni limeanzia wapi hadi likafika kwenye makazi ya watu. Ni asubuhi kabisa na mapema tunaendelea kupanda huu mlima. Tupo vijana kama 6 hivi wa Red Cross volunteer, tukitembea hatua kwa hatua kutaka kwenda eneo husika huko ambako ndiko ambako yalitokea ya kutokea. Mtazamaji wa Mudisha TV, kule ndipo kileleni mwa mlima Hanang. Tumelazimika kupanda huu mlima Hanang tukiamini kwamba na sisi tunaweza. Si mpaka tuwe tunasikia tu mtu mmoja, watu kutoka Ulaya ndio wanafika na kupanda mlima, wakati sisi wa Tanzania wenyewe wala hatujaufahamu wala kupanda huu mlima. Sasa sisi sababu ya kupanda huu mlima ni pamoja na kile kinachoitwa kuwa tunaelekea kilele cha siku ya mwanamke duniani. Tunatambua wanawake kuwa ni muhimu ndani ya jamii, lakini pia ni watu muhimu kwa maana ya bila mwanamke hakuna kitu kitakachokwenda sawa sawa. Sasa nikuambie tu mtazamaji wa Mudisha TV kwamba hiki tunachokifanya si tu historia, lakini kumwenzi mwanamke na yale mambo mengi na kwa hiyo ile pale ndio tukate.
Arasi ile pale inaonekana.
Ni safari na kazi bado ni ngumu mpaka atakapofika kile.
Mlima shikamoo.
Ni Mwendelezo wa kupanda mlima Hanang hivi sasa, Red Cross tumeamua kupanda huu mlima tukiwa na maana kwamba ni siku ya wanawake day, kwa maana ya siku ya mwanamke. Katika siku ya mwanamke tumeamua kutembea na wadada ambao ni washoka, na katika hatua hiyo ni tunaelekea sasa kwenye kilele cha siku ya mwanamke, ambapo kilele hicho mara baada ya wao hao kufika mlimani, kileleni kule tutawapa zawadi, vyeti vya kuonyesha kwamba wao ni superwoman. Na hii si tu kwa sababu ya Red Cross tunatambua nafasi ya mwanamke, na ndio maana inafika mahali tumewapa nafasi ya kupanda mlima Hanang ili mwisho wa siku basi tuje tuwape zawadi ya kutambua shughuli zao. Kwa sasa tuendelee kupanda mlima. This is fantastic. Yeah, mwendelezo wa kupanda mlima Hanang.
Nenda.
Ni shughuli ndefu ngumu kupanda mlima Hanang, si rahisi kihivyo ambavyo watu wanafikiri. Yeah. Unataka kuweka historia, lazima ustruggle, lazima jasho livuje, na hapa ni kweli kwamba jasho linavuja.
Hema tu. Hema. Huku waga kuna wanyama wakali. Kwa hata hapa naweza nikalala bila baridi.
Sasa wekeni mkate kwanza tupate.
Kilele cha mlima Mountain Hanang.
Mnaomba nikae hapo hivi.
Watu naambia lipo bango la waterfall alafu hata
Hivi baridi kali hapo. Tumeshafika kileleni hivyo. Sasa wekeni mkate kwanza tupate.
Kilele cha mlima Mountain Hanang.
Mnaomba nikae hapo hivi.